Na mtazamaji, idara mbalimbali za serikali kuu na ile ya kaunti ya Kajiado zinazohusika na mikakati ya kudhibiti mvua ya El-Nino katika mji wa Kajiado imeanza kubomoa majengo ambayo yamejengwa karibu na mito na mitaro ya kupitisha maji, hasa wakati mvua inasubiriwa kwenye kaunti hiyo. Ambayo yanalengwa kwenye bomoa hiyo ni yale ambayo yamejengwa kwenye ardhi ambayo ilitengewa kupitisha maji, huku wale ambao wanaishi kwenye majengo kama hayo wakitakiwa kuondoka kabla ya kufikiwa. Aidha, wakazi wa Kajiado wamekaribisha hatua hiyo wakisema imejiri kwa wakati unaofaa, kwani mbali na kuhakikishia kuwa majengo hayo yanaondolewa kwenye mapito ya maji, pia inatoa nafasi ya kushughulikia dharura kama vile mkasa wa moto, wakitoa wito kwa serikali ya Kajiado.
Security hatuna, sababu hata moto ikitokea hatuwezi pata mahali ya gari kupitia, sababu ni mahali ambaye ilitengwa iwe barabara.
Kama saa hii kulikuwa na, tuseme ni wakati wa El-Nino inakuja, na tungekuja hapa tungebebwa na maji, maana hii ni barabara ya maji na maji inakuja kwa wingi.
Sasa hebu niambie, saa ile kumenyesha namna hii, hao watoto mtapewa hata si wana hatari ya kunini ya kuumia na hiyo maji, hiyo ubaridi na kila kitu.
Kitambo El-Nino itufikie vizuri, nafikiri ni kazi ambayo kwamba tutashirikiana na enforcement, village administrator, ward administrator kuhakikisha maji inapata njia yake.
And with what was happening, there would have been a health hazard given that the rains are coming, waterborne diseases were going to be prone. So I thank the county government for listening to the people and helping them fulfill what was supposed to be done.